Hali gani mwanafamilia wa channel yako pendwa ya Michezo Online TV, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa ni kwamba mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwa yule ambaye ndiye mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu ya Michezo Online TV, basi tuweze kumkumbusha kwamba ni kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaloandikwa subscribe hapo chini ya video ili kuwa mwanafamilia wa kudumu, na pia utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa tukiangazia kunako tetesi za usajili vilabu mbalimbali Tanzania. Sasa ni kwamba hii leo tukiangazia kunako klabu ya Young Africans, ni kwamba klabu ya Young Africans imehusishwa na tetesi za kumsajili goalkeeper namba 1 wa klabu ya TP Mazembe ambaye ni Suleimani Shaibu. Sasa ni kwamba klabu ya Young Africans inadhidi au inataka kuimarisha hasa kwenye swala la ulinzi, yani kwa upande wa goalkeeper. Hii ni baada ya maandalizi ya msimu mpya Ligi Kuu Tanzania Bara na pia katika michuano mikubwa ya kimataifa kama vile CAF Champions League. Sasa ni kwamba Young Africans wamehusishwa na dili hilo la kumsaini mchezaji huyo, na inaaminika kwamba mchezaji huyo alikuwa na mazungumzo, alikuwa na majadiliano na klabu Young Africans hususan katika dili lake la kujiunga na klabu hiyo, na inafahamika kwamba mchezaji huyo dili hilo limefikia 90% kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba mchezaji huyo kuna uwezekano mkubwa akajiunga na klabu Young Africans. Sasa tunaweza kusema kwamba klabu Young Africans kitu ambacho wamekitarget ni pale endapo goalkeeper wao namba 1, namzungumzia Djigui Diarra, atakapokutwa au atakapokumbwa na changamoto yoyote, basi kunakuwa na mbadala wao ambaye au kunakuwa na mbadala wake ambaye ataweza kuziba pale ambapo amepaacha, yani Djigui Diarra, either akiwa amekutwa na changamoto ya injury au kwa changamoto yoyote ile kama kupewa kadi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho wamekitarget Young Africans kwa chochote ambacho kitamkuta golikipa wao namba 1, hasa kwenye mechi zile muhimu ambazo za kuhitaji matokeo, basi hata kama hataweza kucheza, basi kunakuwa na golikipa ambaye anakuwa na uhakika wa kuisaidia klabu yake, hasa klabu Young Africans. Sasa ni kwamba golikipa huyo wa TP Mazembe ni kwamba kutokana na kuwa na wakati mzuri kwenye msimu ulioisha wa ligi kuu katika timu ambayo alikuwa anaicheza, kiwango chake kiliweza kuivutia klabu ya Young Africans na kuona kwamba anafaa kuwa miongoni mwa magolikipa wa klabu Young Africans kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu hiyo kufikia malengo ya juu zaidi. Sasa mwanafamilia, niendelee kukukumbusha ni kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Hii ni kwa wale tu ambao hawaja subscribe na ambao ni mara yao ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu. Ukifanya hivyo utakuwa mwanafamilia wa kudumu na pia utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za michezo ambazo tutakuwa tumekuwekea.